Yes, ya mjambo wa ndugu wapendwa, habari yenu nyinyi, muko wazuri mahali pote mnapokuwa, mulishinda ae. Leo bitu biko bien sana hapa Mbayo kabisa, tutaongea mambo mingi, tutaongea kuhusu nini bwana?
Bon, jambo tena wandugu, jambo sana, tunashukuru wasikia. Leo tutaongelea dossier yenye tuko nayo sana, ni maneno ya kufurahisha, ni maneno ya kurudisha tena moyo na espoir ku taifa yote ya Wakongomani sana sana na taifa yote ya Sud Kivu juu ya situation yetu Mbayo mu Sud Kivu.
Mu Sud Kivu, situation Mbayo ndio tutaongelea sana. Ile Mbayo ni wapi? Ni Kavumu. Wasikia? Donc na banasema kama tout près de Kavumu, donc ni kusema ni quelques kilomètres na Centre ya Kavumu.
Kavumu.
Donc bitu binayoyoma kule, mina kwambia ni pik pak, ni ndingi nda, bitu biko danger kabisa mu niveau ya Mbayo kabisa. Tunasema bravo bazalendo kabisa, bitu binayoyoma hivi saa hii niko nakwambia batoto ya mama bamesha wasili kabisa, biko déjà tayari, biko tayari kabisa huku Mbayo kabisa mu niveau moya ya di tutakia biongelea ko zaidi sana, tutachambua chambua kama karanga kabisa, na kuna mambo mazuri watoto ya mama balifanya kabisa. Bazalendo banaendelea kusema kama batoto ya Beke musikwe mu distraction, kinataka eleweka sana tena. Tuko Bukavu fasi za mingi, tuko Bukavu fasi yote na tuko tayari kuvita jusqu'à Kigali. Ndio le banasema. Manake ni kusema bazalendo banasirika sana kabisa, na hivi niko nakwambia muzee muzalendo Nyakiliba, General Nyakiliba, huyu ni mtoto wa Mwenga. Ni baba kule kabisa, anachunga eneo kabisa vizuri sana Mwenga kusudi isiingia movita. Unaona kama barega biko nguvu wane.
Kitu ya kufurahisha kwa population mwa zinasirika na zinabakia fidèle, wanasema batapana bulongo yabo, banapigania droit zao, ni kitu ya kufurahisha sana.
Ndio.
Mwenga ne tombera jamais, tuangalie na tunaombea Mungu décision zabo zibakie mikono yake, tutaangalia gisi maneno itaendelea ngambo za Mwenga.
Mwenga ne tombera jamais, Nyakiliba anasema ya kwamba Mwenga ne tombera jamais. Na hapa tunashukuru sana kuona kabisa bazalendo bana confirme kusema biko fasi yote mu Bukavu. Alors banasema biko prêt kupigana jusqu'à kubajirani kule. Unaona kama mambo iko matata, hii njo banasemaka vita sasa.
Ndio vita iko maplan za mingi na hii vita yenye tunaendelesha mu Sud Kivu, ni Sud Kivu ni province moja yenye ina résister sana mu ya mingi. Donc ni province moja inaonyesha ki ba lâches abiko sana sana kufatana na Kongo gisi tunazoea, na tunashukuru sana population ya kule, baendelee tu basipaniquer, basiachie adui fasi, basiachie adui njia, baikale fasi moya, baaminie batoto yabo, batoto ya mama wazalendo bangali tu pale.
Mimi mweniko nasema pa ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe, mfalme wa habari, l'homme qui ne perd jamais, njo mie nikisalimia batu yote benye biko Kamituga, Mwenga, Lugushwa, Mapale, Makalanga, Kakemenge, benye biko Kasika, Kalambi, kule kote ni eneo za Mwenga, Burega. Antuka mina basalimia sana, nikisalimia batu benye biko kote ya Bushi hapa Tubimbi, tukienda mpaka Ngweshe, mina basalimia kabisa, tukishuka mpaka Bukavu.
Ifasi yote unasema, ifasi yote uko unasema, unaziendako, unazijua.
Ah, mie niko nguvu petit yangu, unaona Burega njo kwetu. Na hapa kabisa niko mtoto wa pale, nikibambia mwatenda bili ebale a bana batu tulima ala tulibisoa inono tulibisoa. Unasikia utamu petit yangu wake vitu ni bozenga, ndio tunasemaka vitu biko bisoa. Biko bozenga, biko bien.
Asante sana.
Tunasalimia watu yote ya Kamituga, Kamituga tunasema batu yote ya Kamituga tunawasalimia kabisa mzuri sana. Tena tunawaambia nous sommes déterminés, Mwenga ne tombera jamais. Nyakiliba ametupatia maono, lakini tunaambia batu ya Bukavu mwepuke vagabondage, kwenda na tembea tembea.
Ile ni maneno ile. Ile ni conseil.
Vraiment, na kama muneze na natembea tembea, musirudie busiku.
Donc situation iko mbaya,
situation iko faux, iko mbaya
sana. Inaomba kujilinda na Mungu atatulinda. Usijitie tena en danger, noko mu danger ni vitu mwa yenye abisikilikane. Mujikaze, mujilinde ile maheures za busiku. Bon, kama Mungu alikusaidia unafika kunyumba salama, jikaze ukale sa kunyumba. Usitoke tena kunyumba tena uanze uziriri urudie magharibi, haiko vya mzuri.
14 jours yenye Amerika ilipatia ba M23, mimi naona inaanza enea. Si vile kuna bakia kama 2 jours, 3 jours hivi. Tuangalie eske ile signature ya Doha na signature ya Washington italeta amani Mkongo, itatuma ba M23 batoke mwa ma ville ya Goma na Bukavu.
Bon, asante sana kwa ile swali. Asante sana. Délai yenye États-Unis ilipatia nani AFC M23, bon, iko clair, iko clair, inawapatia 14 jours.
Ni 14 jours.
Sasa après 14 jours ndio sasa tuanze tufanye analyse ya résultat yenyewe inatoka. Kama banaganga tuone sasa kama ma accords ziko bénéfique ku peuple congolais ou bien nazo ni za kutudanganya. Tuchunge 2 jours na bakia, tuangalie maneno gisi iko, tuangalie sanctions banawezi leta, kama ni vita ni vita, kama ni ingine solution banawezi pata.
Mi siwezi penda sanction. Mi napenda tu bapigane, ba Américains baambie Kongo pigania budongo yako, point un trait, parce que tunaonewa, shindo tunaonewa. Alafu wakati tunaonewa ni lazima tupiganie nchi.
Ndio, kupigania nchi iko na sens za mingi. Kupigania nchi sagisi watu wenye bashafika mu ville.
Ndio.
Biko mu ville ya Bukavu, biko mu ville ya Goma, bon, mu ville, ma ville zenye ziko peuplées. Alors ile mavita za mu ma centre ville, est-ce que atutie tena population yetu mu danger? Ni
question ya kujiuliza. Iko kwanza mu danger. Tunaweza njo itosha sasa mu danger.
Ok, tutetosha mu danger namuna gani sasa? Est-ce que parce que vita ni masasi.
Ndio.
Vita ni mabombardement. Alors sagisi batajua aye que hii nyumba haina ba civils, ni ya basoda, batajua aye? One kama tunakuwa sa wenye tunaangalia manani ma paramètres zinafika directement kuvita mu ma centre ville, tuone kama tutatia ile population.
Manake bale benye biko ku village abakwake batu.
Bon, hapana, siasema vile.
Jua ko vita inakuwaka kila siku.
Parce que mu village kunakuwa ma espace za mingi, si ndio? Mais ma centre ville, ma centre ziko très peuplé. Hakuna ma espace za mingi, ma champ de guerre haziko. Tukiangalia sagisi tunazoea ile ma avion de chasse zetu. Par exemple tunazoea Sukhoi. Sukhoi ipande, Sukhoi sita bombarder, itakamata étendue ya mingi. Sa mwile étendue yenye itakamata, est-ce que haiko étendue yenye iko nani densément peuplée?
Ulifataka vita ya Russie na Israeli ama Ukraine na Russie?
Mimi navifataka vingali tisa.
kama Unaifataka? Na mpaka sasa hivi vingali.
Ndio.
Banapigania mpori.
Bon, kule ni kule.
Una ma étages zenye ziko kule.
Kule ni kule, si ndio?
Donc ni kusema abo problème yenye iko ni kugomboa kwanza budongo. Juu bawili wenye batabakia batazala tu tena na maisha inaendelea.
Ile ni débat mrefu, ni débat kuikalia tunaongea.
Tuambie na wewe unaona aye, vita ikuye bapigane Bukavu wala bafanya baende pigania mu ma village, juu kule ku village hakuna batu, kunjo mu espace wa kidogo, mais mu ville kubatosha itakuwa kankala.
Angalia munani mu 2013.
Ndio.
2013 walikamata Goma.
Ndio.
Unaangalia politique gani walichezaka juu vita ikuwe. Parce que Mamadou alikuwaka, haiko Mamadou njo alibatoshaka mu Goma quand même, parce que balikuwa basha kuwa repoussé de quelques kilomètres, njo sasa tukabafatanisha na masasi, abakugombania mu centre ville, s'il vous plaît.
S'il vous plaît, abakugombaniaka mu centre ville, lakini unayua vita ya 15 jours ilipita Bukavu.
Mais tuangalie kwanza solution juu paramètres za vita ni za mingi. Paramètres na ma accords zinakuwa za mingi. Haiko kusema tu donc tunawezi kuya tulamuki tena
Manake wewe uko pour nini? Uko pour politique ndio itumike que masasi?
Bon, siseme niko pour Politique itumike ke masasi ubie masasi itumike puisque politique yako vile ndio mimi napenda. Mie ke mimi napenda ni kuprévenir moyen gani yenye inawezi acha tuna récupérer bila tena kupoteza batoto yetu ya bamingi tena, tushapoteza bamingi, tusiongezie tena kuile nombre.
Bazalendo banatia tahadhari, banasema batoto ya Majengo, batoto ya Kilijiwe, batoto ya Katoi, mujiazari ni Goma, mujiazari kutembea busiku, mwache njia wazi, bazalendo batafika. Abaseme siku. Banasema vile mujiazari kutembea busiku juu bazalendo batafika.
Maneno inakuwa nguvu.
Maneno inakuwa nguvu sana.
nguvu Sana.
Ni Patrick tuko naye hapa mstudio. Wewe tu utaponda subscribe yako juu uendelee kutupatia na shie sauti, ili kwamba sauti ya mkongomani ipate kwenda mbali zaidi sana. Ndugu yangu mpendwa ambao uko pamoja nami kwa muda huu tuko tunaongelea, mimi niko nakwambia tu kama kila kitu kyote kiko en œuvre. Nikwambie kama wazalendo saa hii kwenye tuko tunaongelea mimi na wewe hapa, bazalendo biko prêt tena biko tayari kabisa kupigana katika muji ya Bukavu na Goma kwa muda huu, lakini kinachongoeka ni kuangalia eske Amerike itakamata finale, itakamata sauti gani?
Bon, mimi gisi mimi nawaza sauti ya nani ya diplomatie inafaa décennie mbili hizi. Tunaongeaka tu, tunaongeaka tu. Tunakuwa ku défensif, défensif. Kuna siku tusha attaquer.
Hakuna attaque.
Tuchunge sasa hii signature gisi bashe signer. Tuchunge hii délai iishe. Tuangalie sasa position Amerika amekuwa rafiki yetu ubi tena anatutia kitambala mumacho. Ndio tutakamata position zao.
Ndio tutakamata position ya mzuri sana. Mais mimi nawazia kama abiende mzuri, hata bakamate position basikamate position, bazalendo tu batapigana tu.
Ndio wenye bulongo basi, hakuna jirani, jirani hatakia kusaidia kuvita ya mwako kama.
Kameme hata kusaidia kila kitu inafaa unaona jisaidia.
kwanza
Ile ni kweli kabisa, tena ni ya maana tena sana, na tunashukuru sana watu wote ambao tuko pamoja nao tangia asubuhi, tuko tunawapatia information ya asubuhi ya saa yote, tuko pamoja na nyie kabisa, ni utamu sana. Tuko pamoja na Patrick hapa kabisa, naye ametupatia maono yake mazuri sana. Acha kwanza tusikie ndugu yetu hapa kitu gani yenye aliniambia juu ya vita yenye iko.
Sawa sawa, yeye banamchunga tu wakati yenye jamaa batafika.
Haiko hapa, haiko hii, nawazia ni
Huku mbao moto inawaka, moto inawaka, yani risasi kwenda mbele. Huku mbao ni risasi tu, ni risasi kwenda mbele.
Unasikia kitu banasema huku Mbayu moto inawaka, risasi kwenda mbele. Huyu ni ndugu yetu mwenye iko kule Kavumu ngambo za aéroport. Lakini unayo ambayo na aéroport ni quelques mètres, hapana kilomètre, ni quelques mètres, ni sawa tu fasi moja. Sasa bo bali biko mu manyumba depuis le matin mpaka sai mwa masaa ya soir, banakwambia kama Mbayu masasi iko inalia. Bazalendo bamehakikisha ukweli kabisa kama bameingia kabisa katika centre ya Mbayu hapa Kavumu. Kavumu ni inaweza kuwa ma 17 km à 18 km kutoka Kavumu kufika Bukavu sana. Donc ni kusema ni karibu sana.
Donc position no ina évolution ya guerre ko mu sens ya mzuri. Bana avancer, ni lueur d'espoir ku taifa yote kusikia kama tuko na ba partisan mu pays benye biko tayari kabisa kudéfendre bulongo yabo.
Ile njo inaonyesha kama Kongo ilizalaka.
Ndio.
Inaonyesha kabisa kama batoto ya Kongo balizaliwa, nasikia, na banapigania budongo yabo. Unaona ni kitu mwenye haiko blague. Haiko blague kabisa, bali wanafanya kabisa kazi ya mrefu sana. Banafanya kazi ya mrefu sana.
Leo ni le 30, eh? Leo ni le 30 kabisa, leo ni le 30 ya mwezi wa saba mwaka wa 2025 kabisa. Leo kabisa Kavumu bitu biliwaka asubuhi, bitu bilikuwa matata kabisa. Na kwambia tu kama bitu binaendelea na mpaka hata saa hii bitu binaendelea kabisa, bikiwaka kuwaka kuwaka ya kweli, tena ya kweli.
Tuombe tu bandugu yetu kule.
Ndiyo, tuombe bandugu yetu, tuombe bandugu yetu kabisa, tubaombe sababu biko mu champ de bataille na hii kitu iko mzuri. Hivi bitu bilikuya nyuma ya colonel wa WAZALENDO kufariki, njo bali leta kabisa matata nyuma ya watoto kusikia kama colonel wao wamemuua. Na hapa walivaa magunia sasa, wakasema eya koya eya soki balingi koboma biso nyonso tokobundana. Sikoyo bazalendo banaanza kupigana. Topesi mbote na matondo mingi bandeko na biso ya Kinshasa, topesi matondo mingi bandeko na biso ya Lubumbashi, bandeko na biso ya Kolwezi, bino nyonso tolobi matondo mpona bino, tolobi mbote, boza bien, soir moko ya makasi toza awa. Biso bandeko na bino, ngai moko kolo mboka mwenyekiti mwenyewe na Patrick toza elongo awa, toye koyebisa bino histoire, toye koyebisa bino information ya Kavumu. Kavumu na tango oyo eza na kati ya maboko ya bandeko na biso, surtout Mbayu, na centre ya Mbayu eza na maboko ya bandeko na biso bazalendo. Babeti monguna 4x4, babeti bango bien vraiment makasi, eza kaka eloko moko ya makasi ndeko na ngai. Bazalendo baye makasi, baza na mopepe, bayaki na mopepe ndenge ezali kaka njo vile vitu biko balikuya kama vile mopepe njo nani?
No, mupepeo.
Mupepeo. Ah, petit kumbe nguvu. Asante sana kabisa. Unaona eske bazalendo batakamata Kavumu yote mpaka Bukavu kwa muda huu ama unaona watarudia nyuma?
Siwazie kama batarudia nyuma paske ni batu biko pigania bulongo yabo. Siwazie mu rythme yenye biko na tuko nasikia tu siku kwa siku biko na avancer, biko na avancer, biko na avancer. Parce que ile ma avancement iko ma révolte. Fasi yengine nako parce que bazalendo ni batu wanazunguruka nchi yote. Wakati wanawambia shi tungali mu Bukavu, iko nani espoir parce que bamwa biko kule banezi anza lit lit banakutanana na bengine benye biko lit masse masse, unaona banezi tu récupérer mu nani mu mule processus juu.
Mais haiko blague, haiko blague.
Vita ni fasi ya damu inamwangika.
Parce que unaona kama bagahoko nabo banajipanga.
Ndio vita ile.
Njo vita ile.
Haiko kusema seme batafika tu direct parce que batapata ma affrontement, batapata ma affrontement, batateseka munjia. Siri biko na cause yenye iko noble na tutabombea tu Mungu ba avancer watukomboe tu.
Ba avance batugombole juu vraiment mateso inapita hii.
Sana.
Mateso ya kauchu.
Sana.
Yani tuko tunakula bunga bugali ya muogo na mai ya chumvi ni kama pilipili. Busubuhi njo mtu mali niambia seme bwana, hii vita ikigeuka tu ya mangumi inaweza kuwa bien juu visirani inapita.
Ndio, na njo mwanzo ya révolte.
Ndio mwanzo ya révolte.
Inaanziaka tu kadogo kadogo kadogo.
Mere umoya hapa hapa tu kusoko ya hapa hapa msoko ya Birere hapa. Alikuwa anachuruza maboro yake kwa barabara. Ule polisi wa Bagahoko anavene anaanza kuimwanga. Mama alimrukia kichwa kichwa ngumi.
Mama ogope.
Mama ogope make komba kulisha shi wote ni bisoto, mimi nakwambia alimrukia ngumi kichwa.
Njo vile. Kunafikaka wakati yenye mateso na mchoko inaacha boga inapotea mu.
Basi uangalie babako balimubeba ayarudia. Na njo mwana anabalipia masomo, njo mwana anawatafutia chakula ya kukula.
Ndio.
Unaangalia mamako banamubaka mbele ya macho yako. Unaangalia baloko yako, bandugu yako, barafiki mu quartier banaua.
Banaua esprit.
Donc unaona kama déjà musiku zenye ziko mbele batoto ya kikongomani Batakuwa na esprit moya ya nguvu sana paske banakwambiaka quelquefois malheur est bon, ndio banasemaka.
Malheur yetu ni ya nguvu sana.
Hii moya hayo inakia Kutufundisha roho nguvu, si ni vile wa Donc unaona ni vitu tu vyenye naomba kuvumilia, Mungu atatusaidia vitaisha.
Nyumba. Ndio kweli. As.
Zaidi sana kuomba Mungu, wazalendo na watoto wote wa Kongo, bajene, tujitie mbele ya mikono ya Mungu. Mungu ndio anaweza yote. Mungu atatupigania na tutashinda, na tutakaposhinda tutamsifu. Mi najua kama kila kitu yote hapa ni Mungu ndio anapanaka na Mungu ndio anawezaka kila kitu yote. Ni mimi wako Kolomboka, mwenyekiti mwenyewe. Utuandikie commentaire, unaona eske hii sujet yetu inasikilikana mbele yako, utuambie tu gisi iko, na kama uko Kavumu utujulishe binafikia wapi, eske munenda lala tena masasi ama binatulia, utuambie. Na kama uko na mawazo ya kutupatia utuandikie kwa WhatsApp bwana, eh? Na ukitaka kuingia mukundi yetu, mufamie yetu ya Holly Official wetu, utaponda pale kuandika Holly Official pale chini ya titre utapita naona namba zetu ziko pale, na ukitaka kututia mkono wako hakuna shida, madogo yako no ni ya maana, si vile? Tuko na besoin ya mapile, tuko na besoin ya mapile na kila kitu kyote. Information ni mzuri sana. Basi unaweza kulaga watu na kuwa
Asante sana wandugu, tunawatakia usiku njema na mujilinde wajene na wazee, mujilinde kutembea usiku na Mungu awabariki sana.
Mujilinde kutembea usiku, Mungu awabariki. Ni mimi Kolomboka, mwenyekiti mwenye.